Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi anasema nalifurahia aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa. Sasa sura yako inaakisi kinachotokea moyoni mwako. Sasa ukiona mtu amenuna kama tuna vita au tunadaiana mikopo sugu, Bwana Yesu asifiwe sana, jua kuna jambo liko moyoni. Amen. Haleluya. Angalau unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisalimie majirani wawili watatu kwa tabasamu zito, waambie utabarikiwa kwa sababu nimekuja ibadani. Naona na mimi nimekumbuka. Unajua mnajikumbukaga wenyewe huko mbele mtukumbukage. Naona Jonathan kanitia moyo. Huyu wa pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Pastor Morris pamoja na Pastor Neema Swai. Hayo makofi yako kwa kweli hata sijaelewa. Amen. Unaweza ukafanya bora zaidi ya hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Morris Swai na Pastor Neema Swai ni zawadi ambayo Mungu ameitoa ndani ya Hope City. Sawa, sio tu wachungaji, lakini hawa ni navigation yako katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujifunze kusherehekea Mungu anapotupa zawadi ya watu kama hao, wenye upendo ambao mioyoni mwao wamebeba mission na kuhakikisha maisha yako yanakuwa bora kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuwashangilie popote walipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia naomba tuushangilie uongozi mzima wa Hope City Tanzania. Haleluya. Alafu pia jishangilie na wewe kwa kufika ibadani. Haleluya. Sasa namna unavyojishangilia sijaelewaga kabisa. Amen. Haleluya. Jifunze kujishangilia. It's good. Amen. Au unasubiri tukushangilie? Hapana. Amen. Kila mmoja anapambana kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jishangilie kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana ndani ya Hope City. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila wewe kusingekuwa na Hope City. Haleluya. Kwa sababu wito huu uko imara kwa sababu wewe unakuja ibadani. Amen. Kwa hiyo lazima siku zote ujishangilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Haleluya. Unaweza ukaketi kama malkia mfalme, chukua Biblia yako, daftari yako na peni yako, tuingie katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tulikuwa na wakati mzuri sana asubuhi na Mungu alituhudumia, na hii tunaenda gia namba 5, mambo yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeshaweka vitu vyako vizuri kwa ajili ya kujifunza? Amen. Kuna mwingine tu amekaa ananiangalia, sasa sijui Biblia yake iko kichwani, lakini haina shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Fungua na mimi katika kile kitabu cha Marko sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka wa 23. Lakini kuna mistari hapo baadhi katikati tutairuka ili niweze kuiweka story uielewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Marko sura 11, wewe unaweza tukaandika Marko 11, 12 mpaka 23. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikasoma? Haleluya. Biblia inasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria akuona kitu ila majani, maana ilikuwa si wakati wa mtini kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa 14 anasema kwamba akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Amen. Luka, nenda mstari wa 20 ili tu connect hiyo simulizi. Tumefika hapo eh? Anasema na hata asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Na Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Sasa Biblia ya Kiswahili kidogo imeweka vele lauze. Actually hakuulaani. Amen. Ila kuna kitu alikuwa anajaribu kuwafundisha. Amen. Sema translators wa Kiswahili wakaweka kuulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mstari wa 22 nasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amen. Sasa mstari wa 22 na wa 23 kwa Kiswahili ndio wameitendea haki kuliko Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Hiyo ni mwaminini ya kwanza. Ukiangalia mstari wa 23 anasema tena amini. Haleluya. Amini ya ngapi? Ya pili. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka Ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini. Amen. Ya ngapi? Ya tatu. Ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ngoja tuongeze bonus mstari wa 24. Inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, sio mtayapokea, mnayapokea. Kwa hiyo wakati unaamini ndio wakati unaopokea. Kwa hiyo mnayapokea nayo yatakuwa nini? Yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tuangalie kitu kinachosema kushinda katika maisha, au namna ya kushinda katika maisha. How to win in life, au namna ya kushinda katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu lazima uelewe jambo moja ya kwamba Mungu amedesign maisha yako kwa ajili ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yametengenezwa kwa ajili ya ushindi. Ndio maana niliwaambia watu asubuhi ya kwamba sisi hatupigani kupata ushindi, sisi tunapigana ndani ya ushindi. Amen. Kwa hiyo vita vya mtu aliyeokoka ni vita vya kudhihirisha ushindi ambao tayari anao ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini namna ya kushinda kwenye maisha? Kwa sababu maisha ni mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ni mapambano. Haleluya. Kila mmoja wetu aliyekaa hapa anaweza kashuhudia pamoja nami kwamba kuna vitu ushawahi kupambana navyo, unapambana navyo na utakuja kupambana navyo. Hakuna ambaye aliyekaa hapa ambaye hana changamoto. Kila mmoja wetu hapa ana changamoto. Kila mmoja wetu hapa kuna hali zinamtokea kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa utakuta kuna wengine zikitokea zinawazidi uwezo. Amen. Lakini sasa Biblia inasema tayari uko ndani ya ushindi. Amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kadhaa kadhaa ambavyo watu wengi hawavijui, ndio maana unakuta ingawa wako ndani ya ushindi, wanaishi ndani ya ushindi, lakini hawawezi kuexperience ule ushindi ambao tayari wanao. Unajua, kwa sababu unaweza ukawa mshindi lakini usione matokeo yake. Amen. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinawafanya watu wengi ingawa ni washindi lakini wakwame kuexperience ule ushindi ambao tayari wanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndo maana nakufundisha namna ya kushinda kwenye maisha. Amen. Kitu cha kwanza kabisa lazima uelewe ya kwamba maarifa ndo msingi wa nini? Wa maamuzi. Haleluya. Hali yoyote inayomtokea mtu yoyote, kitu cha kwanza kabisa au mwitikio wa kwanza kwa ile hali inatokana na kile unachokijua. Haleluya. Wangapi hapa mmedili na changamoto kwenye maisha yenu? Mwingine anasema, "Hey, pastor unauliza kwani hujui?" Ah, mimi nataka nijue. Jisemee tu mwenyewe. Wangapi hapa mmedili na changamoto kwenye maisha yenu? Utakuja kugundua kwamba natural response ya wewe kudili na ile changamoto, cha kwanza ni kwa kile unachokijua. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na uwezo mdogo wa maarifa, utakuwa na uwezo mdogo wa kutatua matatizo. Haleluya. Kwa sababu nimekwambia maarifa ni msingi wa maamuzi. Kwa sababu pia unapotatua changamoto lazima uhakikishe umefanya maamuzi ya kukutoa pale ambapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inaweka sana msisitizo kwenye nini? Kwenye maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweka msisitizo sana kwenye maarifa kwa sababu kadri mtu anavyozidi kukua katika maarifa ndio uwezo wa huyo mtu kutatua mambo yanayomtokea kwenye maisha yake unakuwa mkubwa. Lakini maarifa tu sio maarifa yoyote yale. Amen. Maarifa ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2 anasema kwamba usienende kwa namna ya dunia hii, bali ufanywe upya katika akili zenu, ili mjue mambo yaliyo mema, ya kukubalika na ya mapenzi ya Mungu au yampendezayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama mtoto wa Mungu ni lazima uwe serious na kusoma neno la Mungu, kwa sababu kila wakati unaposoma neno la Mungu ndio una improve au unaboresha uwezo wako wa kutatua mambo ya mazingira yako. Haleluya. Kila wakati unapo interact na neno la Mungu unaongeza capacity ya kudili na mambo ya maisha haya, kwa sababu upende usipende, ufunge usifunge, uombe usiombe, changamoto zitatokea. Haleluya. Na zamani tulidanganyana, haleluya, kwamba ukiwa kwa Yesu ni tambarare. Kwa Yesu sio tambarare. I hope you know that. Haleluya.
Huku ni siku ulipompokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio siku uliotangaza vita rasmi. Haleluya. Ndio maana mpaka leo unapambana, ila uhakika ulionao ni kwamba tayari uko na ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ni lazima uweke msisitizo katika neno la Mungu. Lazima uwe na time ya kujifunza neno la Mungu. Kaa tafakari ili ujue vile vitu Mungu anavyosema, kwa sababu kila kitu ambacho unatakiwa uwe nacho katika maisha haya ili utembee kwa ushindi tayari kimeandikwa katika hiyo Biblia yako. Unatakiwa tu uwe na muda wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu humo ukiingia kuna watu mnapitia hapa mambo, hayo mambo kuna wenzenu wameshapitiaga na wakayashinda. Haleluya. Kwa hiyo ukiingia kusoma unaona jinsi gani yule mtu alishinda, na wewe unachukua application ile ile unatembea nayo, unaona ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uweke premium katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata mwitikio wako kwenye maisha inatokana na maarifa ulionayo. Haleluya. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha msingi sana, naomba unisikilize. Moja kati ya maarifa ya msingi ambayo unatakiwa uwe nayo ni namna ya kujua nguvu ya maneno yako na namna ya kutumia maneno yako kwa uangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi walokole mara nyingi sana tumejenga tabia ya kuongea bila kuwa na kituo. Haleluya. Watu wengi kwenye maisha wanakwama kwa sababu wanaongeaongea ovyo, hawajui nguvu ya maneno jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui nguvu ya maneno jinsi ilivyo. Kwa sababu sikiza nikwambie, kinachotokea kwenye maisha yako hakina nguvu kama kinachotokea kwenye akili yako. Kwa sababu vita hauanzi kupigana navyo kwanza nje. Vita unaanza kupigana navyo kwanza kwenye akili yako. Vita vinaanzia hapa. Ukishinda hapa umeshinda nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu ambaye kwenye akili yake mtu ambaye amepigana vita vya kuto kujithamini, na ikatokea kipindi akashinda ile hali ya kuto kujithamini, hata vitu vya nje vitokee, hata watu nje wainuke waanze kumshusha hadhi, haiwezi kumwathiri, kwa sababu kile kinachotokea kwenye akili yako kina nguvu kuliko kile kinachotokea nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha msingi lazima uangalie unaongea maneno gani kwenye maisha yako. Ni moja kati ya maarifa ya msingi sana ambayo unatakiwa uyazingatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa asubuhi niliongelea kuhusu kitu kimoja kinachoitwa sheria ya tamko la kwanza. Wanaita the law of first mention. Sheria ya tamko la kwanza kitafsiri ya Biblia inaonesha namna neno lilivyotumika kwa mara ya kwanza. Kwamba lile neno limetumikaje kwa mara ya kwanza. Hii lilikusaidia wewe namna ya kulitumia vizuri utakapolikuta mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inatuonyesha katika Mwanzo sura ya kwanza kitu cha msingi sana. Hebu tufungue Mwanzo sura ya kwanza nikuonyeshe hiko kitu. Amen. Inaanza kutueleza kitu cha msingi sana kuhusu maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mahali hapo? Mwanzo sura ya kwanza. Amen. Mwanzo sura ya kwanza. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo unaona kitabu cha Mwanzo kinaanza na situation mbaya. Amen. Kwamba nchi ilikuwa ukiwa, tatizo la kwanza. Tatizo la pili ilikuwa utupu, na tatizo la tatu ilikuwa ni giza. Amen. Kwa hiyo utaingia Mwanzo, Mungu anaanza kukuonesha namna ya kushinda kwenye maisha. Amen. Kwa hiyo anakuonesha kwamba vitu vinapotokea kwenye maisha, kwa sababu huwezi ukashinda bila vita. Ili kuwe na ushindi lazima kuwe na kushindana. Hapo tunakubaliana kwa hiyo. Kwa hiyo Mungu situation hiyo hiyo ilimtokea, Kwa hiyo anakuonesha namna ya kushughulika nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Lakini angalia kitu cha kwanza Mungu alichokifanya. Amen. Ukienda kwenye ile mstari wa 3, Biblia inasema kwamba Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Amen. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kumbuka situation ni ukiwa, utupu na giza. Lakini Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Nikaambia watu asubuhi ya kwamba Mungu aliona shida ya ukiwa, utupu na giza, lakini hakuongelea alichokiona, aliongea kile anachokitaka. Kinachofanya watu wengi wasiwe washindi kwenye maisha au wasishinde vitu vinavyowatokea kwenye maisha ni kwa sababu wanaongelea sana mambo yanayowatokea pasipo kuongea wanachokitaka. Hali yako haitatuliki kwa kuongelea ile hali, kwa sababu maneno yana mtindo wa kukuza unachokiongelea. Ukiongelea sana matatizo kila wakati, ndio unayapa matatizo nguvu ya kukandamiza pale ulipo. Ukizongelea changamoto kila wakati, ndio unazipa nguvu ya kukandamiza ubaki pale ulipo. Ndio maana anasema sheria ya kuinyong'onyeza changamoto ni kuto kuiongelea.
Amen. Amen.
Haleluya. Hebu imagine mtu anayekuja anainuka anakuongelea maneno mabaya mabaya tu. Eh? Nani washaongeleaga vibaya? Sisemi kwenye kanisa hii, nasema hata huko nje. Wewe hujawahi? Subiri wanakuja. Haleluya. Mwenzetu hapa unaishi sayari nyingine. Amen. Hebu fikiria mtu anayekuja anakuongelea vibaya vibaya vibaya, alafu wewe tu ndio unazidi kumuonesha upendo na unaignore maneno yake, alafu ndio unazidi kumpenda. Wewe unadhani ni nini kinatokea kwa huyo mtu? Ataanza kujiuliza, pengine transformer yangu alifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu unajua kuna kitu kitaanza kumtokea kwamba huyu mtu ninafanya vyote ninavyovifanya lakini hana shida. Kwa hiyo unakuta kwa sababu hujampa attention ni ngumu sana kuwa na effect kwenye maisha yako. Ndivyo ilivyo kwenye changamoto za maisha. Kadri unapozipa changamoto attention ndo zinazidi kukuchangamototisha. Kama kuna Kiswahili cha namna hiyo, hiyo new slang, changamototisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako usizipe attention. Haleluya. Ndio maana Biblia inasemaje? Majaribu ni kawaida ya wanadamu. Yaani Paulo anaanza kukuelezea kwamba majaribu, pale ile neno imetumika kwa ajili ya changamoto na matatizo, kwamba ni kawaida. The moment unapochukulia hili jambo ni kawaida, ukiwa duniani kama mwanadamu, hivi vitu ni kawaida. Hata wengine mlipotoka huko mmekutana na changamoto sasa hivi wakati mnakuja kanisani, na wengine mkitoka mtakutana nazo. Kwa ni maisha ya kawaida. Ukichukulia namna hiyo zinakuwa kawaida kweli. Amen. Kwa hiyo Mungu aliona ukiwa, utupu na giza, lakini akatamka unachokitaka. Jifunze kutamka mambo unayotaka uyaone kuliko unayoona yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijifunza kutamka unayoyataka, yale unayoyataka ndio yanakuwa na nguvu kubwa kuliko yale yanayokutokea. Mwangalie jirani yako, mwambie humu chunga sana. Mbona mwangalie wengine mmekuwa sana nini? Kama mmekuwa sana ama kiti. Mtasoti mkifika mkitoka ibadani. Mwangalie tena jirani yako kushoto na kulia, mkazie macho, usimchekee chekee, hii ni serious. Mwambie huyu jirani, chunga. Haleluya. Sasa sikiza, kuna kitu nataka ukione. Kwa hiyo Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya baada ya kuona ukiwa, utupu na giza ni kuongea. Kwa shughuli ya kwanza ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kuongea. Na ngoja nikushangaze. Shughuli ya kwanza Adamu aliyoifanya sio kulima, ni kuwapa majina. Ni nini? Kuongea. Na Biblia inasema kila alichokipa jina ndio ikawa jina lake. Oh, Jesus Christ. Kwa hiyo angalia, kwa sababu unapoongea ndio unaweka lebo kwenye hiyo hali.
Na hiyo lebo unayoiweka ndio itakuwa hivyo hivyo mpaka uibadilishe. Kwa maneno yamebeba lebo. Mama yangu mtu anakuambia, oh, unajua sisi wanyonge. Mimi naulizaga wewe ni mnyonge na nani? Mimi sio mnyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaonaga kuna watu wa namna hiyo eh? Anakuambia unajua sisi watoto wa maskini. Watoto wa maskini wakina nani? Haleluya. Ni sasa mtu anasema kwamba unajua sasa hivi hela ngumu. Hela sio ngumu, ngumu kwako. Kuna watu katika ugumu huo huo wanashusha maflati. Kwa wenyewe wanaishi mbinguni. Haleluya. Mwambie jirani yako nitoe kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shughuli ya kwanza tunaona ni Mungu anasema na kuwe nuru. Na kutokea hapo ukisoma vizuri sura ya kwanza utaona kwamba chochote Mungu alichokuwa anakitaka alikuwa anafanya nini? Anaongea. Alipotaka mawingu akaongea na maji yalikopo ardhini. Alipotaka samaki akaongea na maji yalikopo ardhini. Alipotaka jua, nyota na mwezi akaongea na anga la juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila alichokitaka Mungu alikiongea. Sasa kuna hilo tunajifunza nini? Cha kwanza kabisa, haleluya, kwamba maneno yanaleta vitu kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yanaleta vitu kwenye uhalisia. Kila unachoongea kinaleta vitu kwenye uhalisia. Niliwaambia watu asubuhi ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho, fedha ya kununulia kwenye ulimwengu wa roho inaitwa maneno. Kwenye ulimwengu wa roho maneno ndio yanafanya kazi. Acha ni proof. Amen. Yesu alipotaka kukemea pepo kutoka kwa mtu alikuwa anafanya? Anaongea. Fumba kinywa mtoke. Mtu anatoka. Haleluya. Wako kwenye merikebu, kumetokea dhoruba baharini. Wanafunzi wake wanapiga kelele wanasema sasa huyu mheshimiwa. Amen. Kwamba ile story inachekesha sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati ile dhoruba inapiga merikebu, unajua jamani usifanye mchezo, uko katikati ya bahari hii ya Hindi. Alafu linatokea dhoruba linapiga meli mpaka maji yanaingia ndani. Hapo unajua unaanza kuwaza watoto wako, wajukuu wako ambao hata hawajatokea. Unaanza kusema Mungu niwakosea wote nisamee, ninatubu kwa dhambi ninazojua na nisizozijua. Sasa usizozijua unazitubia za nini? Haleluya. Baadaye sasa kwa sababu hapo unajua ujomoi. Na hata ukisema uruke kutoka kwenye meli ndio unakuwa chakula sijui cha masamaki ambao wanakula watu. Sasa kitu kinachonifurahisha, Biblia inasema katika adha hiyo yote jamaa wanapiga kelele, mwalimu, mwalimu amka. Unajua Biblia inasema hadi jamaa walimkasirikia. Wakasema kwa hiyo wewe unataka sisi tuangamie. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza kumnunia mchungaji wako. Pastor Mungu mwenyewe alinuniwa. Haleluya. Biblia inasema wakati hadha hizo zote zinatokea, Yesu alikuwa amelala. Hebu imagine na mawimbi yale yote. Alafu jamaa kapiga usingizi, sijui alikuwa ametoka umisheni wa wapi, sijui wa Galilaya, sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jamaa alikuwa amepiga usingizi kwenye dhoruba kali. Kuna level ya uelewa ukifika, ukamjua uliye naye ndani yako, katikati ya papa wakali, una relax namna hii. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna level ukifika, amen, wakati maisha yanawatokea watu wengine, wewe ndio umeakalia yanakuendesha.
Amen.
Sikia nikwambie, ndio maana nasema ufahamu kuhusu Mungu kwako wewe ni kitu cha msingi. Kwa sababu watu wengine kuna mambo yanayotokea mnaona ni makubwa kuliko nguvu ya Mungu. Hivi unajua kuna watu wanaamini na ni walokole, wananena kwa lugha. Ukiwaona wanavyobubujika, yani wewe huwezi kuamini mambo wanayoongea. Utakuta kipigo sifa robo shokoto. Sasa afu wana ile lugha yao. Ti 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 ti. Sasa wanasema huyu mtu anataka chai au anataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyo mtu kajawa na roho, anaamini utendaji kazi wa shetani kuliko anavyoamini utendaji kazi wa Mungu. Ndio maana watu kama hao ndio kila siku wanasema hili kanisa halina nguvu. Wewe ndio hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amelala, chombo kinapigwa na maji. Jamaa Katia usingizi kwa sababu walikuwa wanatembea sana. Na kipindi hicho kulikuwa hakuna Mercedes Benz, hakuna nini. Ile ngoma unakita kwa mguu, unachukua mashua, unavuka baharini. Kwa hiyo ilikuwa ni maji tu maji, sio anga tu anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa kalala. Alipoamka, unajua alichokifanya? Akaja pale, akaongea na dhoruba. Akasema kuwe shwari. Na dhoruba ikatulia. Sasa kinachonichekesha, wanafunzi wake wakaanza kuulizana, hivi huyu ni nani? Hata bahari inamtii. Ndio maana una uwezo wa kutembea na Mungu lakini usimjue. Wewe unafikiri kwa sababu gani alisema huko nje wanasema mimi ni nani? Alafu akasema sijui fulani fulani, akageuzia kibao akasema nyie mnasema nani? Akajibu mmoja. Sasa jamaa kafika pale, anaambia kuwe shwari. Kukawa shwari. Alafu akarudi akaambia nyewe na imani ya Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So Yesu alikuwa anafanya vile, anakupa mfumo wa maisha unaotakiwa kuishi, kwa sababu jinsi alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Anakuonesha namna ya kudili na maisha. Kwa hiyo lazima ujifunze kuongea. Kwa hiyo tunaona kwamba maneno yanaleta vitu katika uhalisia. Kila neno unaloongea, hata kama unaliongea kiutani, kwenye ulimwengu wa roho inafanyiwa kazi. Ndio maana Biblia inasema katika Yakobo, wote tunajikwaa katika mambo mengi, lakini mtu asiyejikwaa kwenye kunena, huyo ni mkamilifu, mwenye uwezo wa kutawala maisha yake. Kwa hiyo maneno yanatawala maisha yako. Maisha yako yanafuata mwelekeo wa maneno yako. Unajua sisi wengi walikuwa tumeweka ile kitu cha kumlaumu shetani kwa sababu ndo aliyeanguka sasa. Kwa kila kitu unamtupia mzigo. Kuna wakati mwingine sasa sijui jamaa analiaga. Sasa jamaa angalieni kosa langu kweli. Wala Yesu asifiwe sana. Lakini wengi sana mnajikwamisha hapo kwa sababu ni nyie jinsi mambo mnayotamka. Kwa sababu maneno yanaleta vitu kwenye uhalisia. Hakuna mtu ambaye anakiri kushindwa kila wakati akatolewa hapo alipo kwa maombi. Hapana. Mtu wa namna hiyo hata uombeji hautamsaidia. Ukitaka kumsaidia mtu wa namna hiyo, mtoe vumbi kwanza kwenye akili yake, mbadilishe vocabulary yake, aanze kuongea vile Mungu anavyomuona. Ndio maana kwenye maisha kila siku, haijalishi ni kitu gani kinatokea, ongea vile Mungu anavyoongea kuhusu wewe. Ndio unaweza ukawa huko chini, Bwana Yesu asifiwe sana, lakini Biblia inasemaje? Mwenye haki atajikwaa mara sita, ya saba atainuka tena. Kwenye maisha kuna kudondoka, lakini ambacho hauruhusiwi ni kukaa hapo hapo chini. Sawa, umedondoka ndio, hiyo kila mtu inamtokea, lakini inuka, kung'uta mavumbi, songa mbele, kwa sababu kuna mambo mema mengi yako mbele yako ambayo Mungu anakuandalia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kujitia nguvu, jifunze kujiencourage. Ongea maneno ambayo unataka kuyaona kwenye maisha yako. Ongea vitu ambavyo unataka uone vikitokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maneno yanaleta vitu kwenye uhalisia. Namba mbili, maneno yanaumba. Kila unachoongea kinaumbika. Amen. Kila unachoongea kinaumbika. Maneno yanaumba. Ndio maana Biblia inakwambia kuwa makini na kila unachoongea, kwa maana maneno yanaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, nitakwambia baada ya dakika chache. Unajua kwenye dunia hii, Brother Jonathan, hakuna kitu chochote au mtu yoyote anayeweza kufanya kitu chochote kwenye maisha yako mpaka wewe umruhusu. No one in this world anayeweza kufanya chochote without your consent. Hakuna. Nitakuonesha in a few minutes. Kwa maneno yanaumba. Namba tatu, maneno yamebeba nguvu. Haleluya. Ndio maana Mungu aliposema iwe nuru, ikawa nini? Kwa neno aliyoongea iwe nuru, nyuma yake ilikuwa limebeba nguvu ya kufanya kile alichosema kitokee. Kwa kila neno unaloongea nyuma yake limebeba nguvu ya kufanya kile unachoongea kitokee. Ndio maana kuwa makini na unachoongea.
Haijalishi uko down kiasi gani. Haleluya. Tena katika kipindi unachotakiwa uwe makini sana na maneno yako ni nyakati uko na shida, nyakati za changamoto, kuwa makini sana na unachoongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwenye maisha yangu haijalishi nini kinatokea, Jonathan, nimejifunza kuongea. Unajua hiki kinywa hatujaumbiwa tu ujae ubunye bunye matonge. Umeelewa vizuri eh? Hiki tu sio chakula peke yake. Hiki ni kwa ajili ya kuumba future unayoitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu kimoja. Ukiona watu wengi sana ambao wana inferiority complex, mnaelewa kitu eh? Hali ya kujiona duni. Watu wengi hao sio kwa sababu ya mazingira tu. Amen? Lakini ni pia kile wanachojiongelesha wao wenyewe. Na ngoja nikwambie, ndio maana kuna mtu anasema mimi watu hawanipendi. Jamani, dunia nzima ya watu bilioni 8 sio wote wakakuchukia jamani. Ukiona unachukiwa na kila mtu, ina maana hiyo ni signal, badilisha tabia yako. Unajua sio kila chuki ni chuki ya watu kukuonea wivu. Kuna chuki nyingine watu wanakwambia signal, badilisha tabia yako ndugu yangu, tabia yako haifai. Wao mtu akwambia mimi watu hawanipendi. Ukishasema hivyo tayari umesha create mazingira ya kutokupendwa, no wonder wao hawakupendi. Lakini ukiamka asubuhi ukasema mimi watu wananipenda, popote ninapoenda I'm lovable, popote ninapoenda I'm favored. Yaani watu wananipenda effortlessly. Yaani watu wananipenda bila kung'ang'ana. Popote ninapoenda naleta vibe, naleta nuru. Popote ninapoenda nikikuta watu wameinamisha mioyo yao, nikifika tu mioyo yao inainuka. Una create that atmosphere.
Amen.
Hallelujah. Kama umeolewa kwa ndoa ukasema ndoa yangu, ndoa yangu ni nzuri, kwa sababu hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Kila ndoa ina vipengele vyake. Hallelujah. Kwa sababu hamjaoana malaika, malaika wenyewe walikosea wakaasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko on the safe zone. Lakini maneno yako ndio yanamata sana. Haijalishi mke wako ukoje, mume wako ukoje. Unakimwangalia mume wako unasema this is the best handsome, more anointed man that I'm so privileged to spend my life with. Kwa wengine anasema for which? Anasema wewe pastor umjui yule jamaa. Kile kichwa chake kiko mpakani hakijavuka mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yes. Kuna mambo yanatokea lakini kile unachosema kinamata sana. Hata kama ni kwa watoto wako, hata kama ni kwa wadogo zako, kinamata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio wangapi wananielewa mahali hapa, sema amen. Kwa hiyo maneno yamebeba nguvu. Maneno yanaumba uhalisia wa maisha unayoyataka. Ndio maana Biblia inasema lile neno liko karibu na kinywa chako. Maneno yamebeba uhalisia wa maisha unayoyataka. Maisha unayoyataka hayapo kwa mjomba wako. Unajua kuna watu wengine mnategemea connection. Ndio maana you are so disappointed. Kwa sababu katika mtu ambaye hutakiwi ambaye siku zote atakuumiza ukiweka tumaini lako na tegemeo lako ni mwanadamu. Wanadamu wapende, lakini usiwawekee 100% kwa sababu wale wanabadilikaga kama upepo. Ndio maana wengi hapa mmekuwa disappointed na watu kwa sababu umemwacha Mungu na unaweka tegemeo lako kwa mtu. Sikiza nikwambie. Haleluya. Connection yako kubwa ulionayo ni Yesu Kristo.
Amen.
Alafu connection ya pili amekupa nguvu yake ya kutamka. Sikiza nikwambie, maneno yako yanaweza kukuingiza mahali ambapo CV haiwezi kukukalisha. Hujanielewa vizuri, ngoja nirudie. Maneno yako hayo yanaweza kukuingiza mahali ambapo CV yako haiwezi kukuingiza. Ndio maana usicheze na mtu ambaye kila ukikaa naye anakuambia mimi siku moja itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ukiangalia na unajua shida sisi wanadamu tunaangaliaga na kila mtu anachopitia sasa ndio tunamhukumu nacho. Lakini hujui ya kwamba kuna mtu anakuambia mimi siku moja huu mji mzima utanisikiliza. Mimi siku Biashara yangu itakuwa biashara ya mabilioni ambayo itakuwa katika kila mabara hapa duniani. Unasema yeye, ndugu yangu, wewe hivi una malaria ya kichwani au la? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uniamini muulize Yusufu. Anakuja anaambia jamani nimeota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuishia tu kuota, lakini alivabalize ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivabalize. Wengine tu mnaishia kuota, lakini anza kuongea unachokiota. Sikiza nikwambie, sheria ya udhihirisho ni hii. Sheria ya udhihirisho, lazima ujifunze kutamka kile ambacho unataka ukione. Hiyo ndio sheria ya udhihirisho. Lazima uamini, alafu utamke unachokiamini. Endelea kutamka mpaka ukione kikitokea. Kwa Mungu amekupa nguvu kwenye kinywa chako, na kinywa chako kina uwezo wa kuumba uhalisia unaohitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya jamani. Si wangapi wanaendelea mahali hapo sema amen. Ngoja nikwambie kitu. Hivi unajua wewe una nguvu kiasi gani? Unajua Biblia ikikwambia kuwa makini unachoongea, ina maana inakuonesha kwamba maneno yako yana nguvu sana kiasi kwamba yana uwezo wa kuleta uhalisia wowote unaotamka. Amen. Haleluya. Hivi unajua ya kwamba mazingira haya yametengenezwa kwa namna ambavyo yanatii komandi yako? Wewe unadhani Yesu alipokuwa anaongea na bahari ikatulia, wewe unafikiri pale alikuwa anakuwekea Netflix? No, alikuwa anakuonesha manyo ya kwamba mazingira yako chini ya utawala wako ukijua vizuri kutumia maneno yako kuyakomandi. Wamemletea mikate michache na samaki wachache. Alafu Biblia inasema wanaume walikuwa 5,000. Hapo hujahesabu wanawake na watoto. Lakini Yesu anasema akashukuru, alafu akawaambia wagawie. Kwa hiyo multiplication iliyokuwa inatoka kwenye mikate na samaki ni ile kapu ilivyokuwa inasambazwa. So Mungu tangia mwanzo ametengeneza mazingira kwa namna ambavyo haya mazingira yanafuata amri yako yenyewe ndio yanatii. Kwa hiyo mazingira ni kama mtumwa wako. Ndio maana anasema, na akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wako. Akafanya nini? Wakatawale. Amen. Ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitu kitambacho juu ya nchi. Tayari amekupa utawala juu ya mazingira na viumbe vyote vilivyomo ndani yake. So mazingira haya yako chini ya himaya yako, yametengenezwa kukutii, yametengenezwa kukupa unachokitaka. Ndio maana Mungu amekuonesha maneno ya kwamba ukitaka mazingira yakupe unachotaka, yaongeleshe. Hivi unajua Mungu aliumba vitu vichache, na hivyo vitu vichache vilikuwa vimebeba vitu vingi ndani yake. Alipotaka jua, nyota na mwezi, hakuumba jua, nyota na mwezi. Aliweka anga. Ndani ya anga kuna jua, kuna nyota, kuna mwezi. Oh, haleluya. Alipotaka vile viumbe vinavyotambaa ardhini vilikuwa ndani ya ardhi. So Mungu alichokifanya, aliviongelesha vile vilivyokuwa ndani vitoke nje. So unaona mazingira yamebeba vitu unavyovitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, ngoja nikuoneshe, angalia Mathayo. Angalia Mathayo sura 16. Angalia Mathayo sura 16. Kuanzia ule mstari wa 16. Sio ngapi mnabarikiwa? Haleluya. Mathayo sura 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka 19. Tumefika hapo? Eh? Anasema hivi, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia Wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu litalishinda. Angalia mstari wa 19 ndio nataka uone. Akisema, nami nitakupa nani? Kabla ya funguo kuna neno liko katikati hapo. Nami nitakupa nani? Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lile neno funguo ni neno basilia ambalo linamaanisha mamlaka. Kwa hiyo kumbuka, Yesu wakati anamwambia hivi Petro, alikuwa bado hajafa. So hii statement ilikuwa ni futuristic statement. Yesu alikuwa anamwambia Petro, nitakapofufuka na kukaa ndani yako, hiki ndio utakuwa na uwezo wa kufanya. Sio, mnanielewa? Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anamwambia Petro, nini kitatokea pale nitapokuja kufanya makazi ndani yako? Anasema nitakupa wewe funguo za ufalme. Alafu anasemaje? Lolote. Tuongee kama tumekunywa chai. Lolote. Ngoja niende kwa hao wabunge hapa. Lolote. Anasema lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa wapi? Hajasema utakalolifunga mbinguni litakuwa limefungwa duniani. Fuatilia hiyo grammar hapo. Anasema lolote utakalolifunga hapa litakuwa limefungwa kule. Kwa sababu mamlaka yako hayafanyi kazi mbinguni, anafanya kazi duniani. Huwezi kufunga eternity. Kwa anasema lolote utakalolifunga hapa. Lile neno kulifunga ni neno ambalo linaitwa prohibit. Si mnaelewa? Kama mtu nakuta ameweka liuzio likubwa afu anaweka kibao ilani kwamba ni marufuku. Ni marufuku. Marufuku, si ndio? Kufanya biashara eneo hili. Ukipatikana pengine utapigwa faini. Kwa hiyo neno utakalolifunga ni neno kukataza, ni kutoa katazo, ni kupiga marufuku. Kwa hiyo vitu unavyoviona duniani ni kwa sababu wanadamu wameviruhusu. Kwa mmoja ananitolea macho anasema, "He, ndio hivyo Bwana Yesu asifiwe sana." Haleluya. Vitu unavyoviona duniani ni kwa sababu wanadamu wameruhusu. Sikiza nikwambie, hakuna kitu cha kiroho kinachoweza kutokea duniani bila ruhusa ya mwanadamu. Hujanielewa? Mungu katika uwezo wake wote na mamlaka yake, akampa mwanadamu uwezo na mamlaka kiasi kwamba hata yeye Mungu mwenyewe na uwezo wake anaweza akazuiliwa na mwanadamu kufanya kazi. Yesu kwa mtu anasema Mungu anafanyaga anachokitaka. Mungu anafanyaga kile mwanadamu alichokiamua. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano hai. Wangapi unajua kwamba watu waongezeki kanisani kwa maombi? Kwa mtu akuta anaomba, oh Baba, katika jina la Yesu, shakotoka Baba, tunawaita mashariki, magharibi, tunavuta. Umekuwa tingatinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawavuta, tunachukua bulldozer za kiroho. Kuna bulldozer ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakusanya, tunawasomba, tunawaleta. Wakipita tu waone mioyo yao inavutwa. Hakunaga maombi ya namna hiyo yanaleta watu kanisani. Unajua watu wanakujaga kanisani ni mpaka uwafate. Ni mpaka uende ukafanya uinjilisti, uwaambie habari njema za Yesu Kristo. Wakimpokea ndio wanakuja kanisani. So watu wanaongezeka kanisani, amen, kwa uinjilisti. Imagine sisi tukatae kufanya uinjilisti, pamoja na upako tulionao, tutakuwa sisi ndio kikwazo cha kwanza cha mpango wa Mungu. Ndio maana wokovu wa mwanadamu, sikiza nikwambie, hivi unajua wokovu ni kitu ambacho kimelipiwa gharama kubwa ya Mungu mwenyewe. Alafu Mungu akachukua hiyo ajenda akamkabidhi mwanadamu ambaye ana madhaifu, kiasi kwamba wewe usipoenda kufanya uinjilisti Mungu hawezi kufika. Ndio maana anasema watamwaminije yeye wasiyemsikia, na wanamsikiaje yeye pasipo mhubiri? Kwa ni lazima mhubiri aende ili wokovu utokee. Kwa mhubiri asipoenda, mpango wa Mungu hauwezi kufanyika. So hapa duniani kila mwanadamu anachoamua ndo kinafanyika. Unaniangalia uamini? Ngoja nikupe mfano mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Biblia inasema Yesu alikuwa anapita na watu wengi wakamzonga zonga. Unafikiri wao walikuwa wanamzonga mzonga, walikuwa wanamshangilia? Wao nao walikuwa na shida, lakini aliyepona ni mmoja. Unajua aliponaje? Biblia inasema aliposikia habari za Yesu akaanza kusema moyoni mwake. So muujiza unaanza na kile unachokisema ndani mwako. Watu wengi hawajui ya kwamba muujiza sio mechi ya mtu mmoja. Muujiza ni collaboration kati ya Mungu na mwanadamu. Angalia kila Yesu aliyemponya, anamwambiaje? Enenda zako, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Lazima kutokee collaboration ili muujiza utokee. Ndio maana hata uombe kiasi gani na usipofanya kazi kwenye kile ulichokiombea, hautaona matokeo yake. Kwa lazima uombe, upokee, uamini, anza kufanyia kazi matokeo uliyopokea wakati unaomba. Ndio utaona muujiza ukitokea. Ni collaboration. Kwa anasema chochote utachokipiga marufuku duniani, mbingu imekipiga marufuku. Unajua laana na baraka vyote ni maneno. We all know that, right? Na unajua maana halisi ya neno laana? Neno laana ni neno la Kiebrania inasomeka kwalal. Maana yake ni kujizuia kufurahia manufaa au faida ya kitu fulani. Ndio maana neno laana, kwalal. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba mimi ni mnyonge tu, ndio sisi wanyonge tutafanyaje? Ina maana huyo mtu kashajilaani kufurahia manufaa na baraka za mtu mwenye nguvu. Unaposema ndo hivi, wengi sana wamefanya hii lakini wameshindwa, sijui kama nitaweza. Ina maana tayari umeshajifungia faida za kuenjoy ushindi wa kile ambacho ulikuwa unaenda kukijaribu. Ndio maana neno laana kwa laana ni kwamba ni kumzuia mtu asifurahie manufaa ya kitu fulani. Neno baraka maana yake ni kukaribishwa kufurahia. So kila wakati unapoongelesha mambo ya ushindi, unapoongea vitu vya ushindi, vitu vya nguvu kwenye maisha yako, the closer you get to enjoy the victory that you want. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema kila utakachokikataza duniani kimekatazwa mbinguni. Anasema na kila utakachokifungulia ni neno kuruhusu. Kila utakachokiruhusu duniani kitakuwa kimeruhusiwa mbinguni. Kwa hiyo hakuna kitu kinachotokea maishani mwako kama hujakiruhusu. Kuna vingine hujaviruhusu lakini umekubaliana na watu wengine kuvisababisha vitokee. Hakuna. Ushaonaga kuna watu ambao wako kwenye koma miaka 20. Anakulia mipira tu. Lakini jamaa akakataa kusign out. Mshakutana na watu wa namna hiyo? Mimi nimesha ku experience mmoja. Yuko yani da wenyewe mkija mnasema da. Bana mapenzi yako bwana yatimizwe. Mwenyewe anasema hakuna cha mapenzi kutimizwa. Hii ngoma inainuka tena hapa. Mnamlisha na mipira, mnachoma kote kote. Jamaa miaka 20 yuko tu kila siku mnaangalia hii ngoma ijawa flat hivi. Baadaye sasa sana. Lakini mtu huyo anasema no, mimi nitaishi. Hakuna mauti inayoweza kumchukua mtu aliyeamua kuwa hai. Hakuna. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kuna watu wanakuja anakutishia. Kataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hajui dakika 5 za maisha yake anakuja anakutishia, anasema tuone kama utaiona kesho, wakati yeye mwenyewe hana uhakika wa kesho. Alafu naye kabisa tunakosa usingizi, mimi jamani, mimi jamani.
Nikwambie, hali hizi za maisha uzishindi kwa kuzikimbia, unazishinda kwa kuziface. Zikija unasema njoo. Ikipiga teke unatia kichwa. Ikipiga kichwa unatia teke. Haleluya. Mpaka mmoja akae chini, na hizo ndio zitakaa chini, sio wewe. Sio nikwambie, lazima uamue kwenye maisha. Yaani ukifanya maamuzi mambo yako yatabadilika leo ukiamua. Unaona kama mtu, kuna watu ambao wanatafutaga furaha. Sikiza nikwambie, furaha sio zao la maombi. Furaha ni maamuzi. Amua leo kuwa mwenye furaha. Ni maamuzi tu, ukifanya hapo dakika 0 tu maisha yanaanza kuwa mepesi. Shida yako unajidai kama warehouse, umebeba kila mtu ndani. Madamu warehouse. Umebeba kila mtu. Mzee fulani, mimi nilimsaidia, nilikuwa naye sana. So what? Kwa hiyo msaada wako ulikuwa ni investment. Unajua nimekuja kugundua Bwana Jonathan, misaada mingi ni uwekezaji. Ndio maana mtu naye akipata asema, "Hey Jonathan, unakumbuka? Unakumbuka? Au kula supu zangu bure." Alafu ushaonaga watu wengi wanaosaidia watu wanataka pia wa dictate namna gani msaada wao unatakiwa ufanyike. Sasa nikwambie, unaona hii ni hekima eh? Haleluya. Kwa maisha ukiamua kumsaidia mtu, usijidai wewe ndo Mungu. Saidia avuke, achana naye, endelee na safari yake. Sasa unaanza unasema sasa unajua kwa kuwa tumekusaidia, unatakiwa ufanye 1 2 3. He, ndugu, wewe sio mwekezaji, Mungu alikuleta kwa ajili ya kumsaidia. Ndio maana kuna misaada mingine ndio inakuuma. Unasema mimi nilimsaidia sana, ndio maana hana shukrani. Hapana, sio kwamba alikuwa hana shukrani. Wewe ulitaka umsaidie na ujichukue nafasi ya Mungu, umwambie Mungu wewe kaa pembeni, mimi sasa hivi ndio nitaongoza safari yake. Huo sio msaada, ni uwekezaji. Acha kuwa mwekezaji, saidia.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza mimi kitu kimoja, Jonathan. Nakumbuka nishakusemaga. Yaani siku watu wakasema kwamba Biblia sio ya kweli, which I know is not true. Lakini niseme kwa mfano, ndugu yangu mimi nimekwisha. Kwa haya maisha ndugu yangu nimejifunza sana kumwamini Mungu. Mimi kuna mtu mmoja ashaye kunisaidiaga, alienda kutangaza kanisa zima. Yaani ukija vile kila mtu anakuwa ushaonaga ile kama habari zimesambaa, alafu hujui chochote. Ukija tu kila mmoja akwambia pole kwa ulichopitia. Sasa unajiuliza jamani, hii nimepitia vipi? Ukikaa tu kila mtu anakuangalia na wewe. Mwingine ndio apewe kuongoza maombi anaanza, jamani kuna wengine wanapitia mambo mengi sana. Hem, tuwainue mbele. Yaani unaona umeshikiwa bango na bango ulijui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima ujifunze kuongea kwa sababu Mungu amekupa mamlaka. Amen. Ya kusababisha vitu vitokee duniani. Ngoja nikupe ushuhuda huu utakusaidia wakati namalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jonathan anaelewa. Jonathan unajua ni ndugu yangu sana huyu. Amen. Unakumbuka hii recent hapa. Amen. Kwenye hii likizo ya lazima iliyotokea hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine iliwapata mna stock ya chakula ndani. Nilikuwa naongea na Jonathan. Nakumbuka, sio kumbuka? Nikamwambia Bwana Jonathan, yani hii ngoma ilivyokuja ndugu yangu, yani mimi nilikuwa nadhani yani mambo business as usual. Lakini sasa imenikuta sijajiandaa. Amen. Jonathan akaniambia kitu kimoja kwamba tumwamini Bwana. Nikasema sawa. Sasa imenikuta hamna kitu. Kumbuka mnaelewa ile hali eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kwenda kokote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na duka kila mmoja anaogopa kufungua duka. Na mimi ndani hakuna kitu. Haleluya. Sasa ukiangalia wale raia wako ulionao hapo nyumbani, wote wanakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati kama kahari kakataka kunitingisha. Lakini nikakumbuka. Nikamwambia Bwana, kama kuna ufalme ulitokea njaa kiasi kwamba watu walikuwa wanakula watoto wao, neno lako likatoka kwamba kesho yake kutakuwa na chakula cha kutosha. Nikaambia mimi Bwana, sitakosa chakula nyumbani kwangu.
Nilitamka hivyo. Lakini unaambia jamani sukari, unaambia tulieni, sukari inakuja. Na maduka yamefungwa, sijui sukari unapata wapi. Naambia tulieni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pressure ni kubwa. Akili inakwambia huku, shetani anakuletea mawazo anakwambia kitakulamba Mr. Preacher. Unajua unatia nguvu, speak your words, power of your word. Ah, leo kimekulamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Niko pale. Lakini mimi niliendelea kwenye confession yangu kwa sababu naelewa nini kinachotokea ukikomalia kile Mungu anachokisema. Nikamwambia Mungu, umesema utasupply mahitaji yangu yote kutoka kwenye utajiri wa utukufu wako. Nikamwambia hii nyumba haitakosa chakula. Guess what happened? Walipiga simu watu hao wawili. Sasa wapiga, "Pastor, uko salama?" Nikamwambia eh. Vipi uko, mambo yanaendaje? Nikamwambia yanaenda vizuri, lakini sukari hamna. Unajua, sikiza nikwambie, imani haikatai uhalisia, ila imani ina fakti za nguvu kuliko uhalisia. Yes, ni kweli mfukoni umefulia mpaka umeanikia. That is a fact. Lakini ukweli Mungu ana supply mahitaji yako yote. Akaniambia basi sawa, hamna shida. Na akakaa pale. Akasema sasa kwenye kipindi hiki Mungu akinijalia tutakuwa tunashikana shikana. Nikamwambia tuendelee kushikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliinua watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hiko chote, yani alikuwa huyu anatuma, huyu anatuma, huyu anatuma, huyu anatuma. Haleluya. Alafu unajua muujiza ukishatokeaga unaendaga unavimba, unaambia si niliwaambia nyinyi watu wenye imani hapa. Wakati huo huo sasa tuko hivyo. Mwenye nyumba akainuka. Akasema naomba uhame kwenye nyumba yangu. Si unanielewa? Bwana Jonathan anajua kisanga kizima nilimuelezea. Jonathan sasa nilipompigia anasema da. Sijui kama unakumbuka statement yake kwanza. Anasema da. Kwa hiyo Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Lakini Bwana anamuokoa nao yote. Sasa mwenye nyumba ametuma message kwamba nataka utoke kwenye nyumba yangu. Yaani ngoma ikikata tu hali ikitulia na wewe usepe. Yaani mpishane na hali. Alafu hapo sikiliza nikwambie. Sina hela ya kwenda kupanga nyumba nyingine. Nikachekecha. Haleluya. Nikamshirikisha pale wife. Na unajua sasa nyewe wanawake kifikaga hapo imani zenu sijui zinaenda likizo. Sasa tutafanyaje? Huyu ni Mungu gani? Mbona akatuacha? Akatuacha tuko hapa hapa. Haleluya. Hasa tu nikaona huyu naye ananitia stress tu. Right? Nikamwambia kwanza kaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa pale. Sasa yule mwenye nyumba ni kama alifungiwa engine 4x4. Yaani ni message kicha kwamba nataka utoke. Nikija tu hapo na watu wa usafi wako stand by. Yaani shetani anasema leo Mr. Preacher you will be homeless. Niko pale. Nikakaa. Nikasema, lakini unajua ile sauti. Unajua siku zote kuna sauti mbili. Sasa ukiangalia uhalisia unaona kabisa hii ngoma tutalala nje. Kitu inakwambia leo unalala nje. Lakini sikiza nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa najifungia chumbani. Nikainuka. Ninapiga kelele kama nimechanganyikiwa. Ninasema I will not be homeless. Mimi hebu niangalie hivi eti mimi nilale nje. Haitatokea. Tufi ya kwa. Nikamwambia mimi. Nikamwambia labda wewe au nijui, waulize wenzako kuhusu CV yangu. Unajua naongea na hali. Naambia unajua mimi na mtindo kule kwangu nakaga na ikalishaga hali. Chochote ninachopitia nakiandika kwenye karatasi afu nakiweka pale kwenye kitanda, naanza kuongea nacho. Sianzi kulia, oh bwana, huyu rafiki yangu. Unajua katika kipindi hiko unakuta kwamba kila mmoja unapiga hizi simu, simu haziiti, wale wanaotegemea kusaidia wakusaidii, unaanza they are fake friends. Hapana, sio marafiki bandia hao. Unajua ukiwa unapitia kwenye darasa lako tunakuacha ili upitie nao vizuri, ili ukitoka useme glory to God. Umeona? Unapambana nao. Wale sana. Unaanza kuwaita watu fake friends. They are not fake.
Ni wamempisha kwanza Mungu ili utembee naye kwenye safari ya pamoja. Kwa sababu sikiza nikwambie, kila changamoto unayoishinda ndio inakupa nguvu ya kupambana na inayokuja. Inakujengea capacity. Ndio maana Daudi kumshinda Goliath hakuenda kupigana naye kwanza. Alianza na dubu na simba. Alianza kupiga mechi za kichangani kwanza. Mechi za kichangani zikampelekea kuwa mechi za Inner City. Unaelewa vizuri? Akaingia Inner City, alafu kapiga mechi, sasa ndo akaingia mechi za kimataifa. Ndio maana alipoulizwa unamweza huyu jamaa, huyu ni mpiganaji vita ataingia jamaa, akasema mfalme sikiza nikwambie mimi mwenyewe nina CV. Dubu na simba walipokuja niliwachana chana. Hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja kama hao. Ndio maana usione hali yoyote imekuja kukudumiza. Face it. Ongea kile Mungu ambacho amekuweka kinywani mwako. Ongea uhalisia unaotaka. Mwambie wewe kama wenzako walivyopita na wewe utapita. Ndio nilikuwa naiambia hivyo. Kanaambia mimi sitakuwa homeless. Nikamwambia Mungu, hey, sitakuwa homeless. Nakataa. Ninakataa. Nakataa. Nikamwita mke wangu nikamwambia tujiandae. Tunaenda kwenye nyumba nzuri zaidi ya hii. Anaambia hiyo hela unaitolea wapi mbinguni? Nikamwambia Yesu anatoka mbinguni. Haleluya. Nikafika nikaendelea kukiri. Alafu katika that season bwana nani? Jonathan. Sikuwa naomba yale maombi sana. Mimi nilikuwa natamka I will not, hiyo ndio neno tu nilikuwa natamka, I will not be homeless. Alafu kuna nyimbo moja ilinibeba sana kipindi hiko. Inaitwa Sauti ya Imani ya Zoravo na Paul Clement. Waimbaji mtakuwa mnajua. Sasa mimi sauti yangu ya 250, kwa hiyo nikiimba usicheke. Nasema hii ni sauti isiyodhaniwa na mtu yoyote, sauti ya imani iwezayo kuhamisha. Yaani nilikuwa naiweka ile nyimbo on repeat. Alafu nikistopisha nasema I will not be homeless. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani lazima uwe kichaa. Vichaa ndio wanabadilishaga hali zao. Haleluya. Nikamwambia I will not be homeless. I will not be homeless. Unajua katika kipindi hiko, guess what happened? Sikukwambia. Guess what happened? Nimekaa wakati natamka hivyo, Mungu akaniambia mpigie simu mtu fulani. Sasa angalia. Mimi Mungu wakati ananiambia mpigie simu mtu fulani. Nilikuwa nadhani yule mtu ndio atanipa hela. Unaona? Sasa kuna wengine mkielekezwa na Mungu na unaongeza na ya kwako. Yaani unashindilia nyama. Mungu akikwambia moja usiweke mbili. Sasa mimi nimepiga pale kwa shauku. Alafu unajua unapiga na ile sauti la mamlaka. Haro shalom. Shalom. Haleluya. Oh shaka baradakata. Unaendeleaje mpendwa? Kuna sauti kama umepoteza sasa, unaendeleaje mpendwa? Nikamweleza changamoto yangu. Unajua alichoniambia? Hey, yani pastor, mimi hata siwezi kukusaidia kwa kweli sina. Sasa muone nikasema hivi Mungu, nilikuwa nasikia au nilikuwa na wenge? Nikarudi tena kwenye maombi. Amen. Huku unasema inaita tu hii sauti ya imani, huku unasema I will not be homeless. Mungu ananiambia mpigie tena. Nikampigia. Akasema pastor, kwa kweli haiwezekani. Na unakumbuka mmoja leo nilikupigia pia. Niwapigia watu wengi wengi. Mungu akaniambia no, huyu hapa mpigie. Sasa yule kwa ananiambia haiwezekani bwana, unajua sasa nini na nini. Sasa hivi hii hali iliyopitia kila mmoja hivi. Mungu akasema huyu umpigie. Sasa nikasema ngoja niachane naye. Sasa yule mtu akakaa akapata wazo. Akasema nina wazo. Sijui kama utalikubali. Akasema sasa kuna mtandao wa wanaume wa Kristo Tanzania. Unaona? Sasa mimi na mwenyewe nipo nishaikuwaga admin wa sakosi yao. Akasema sasa tupeleke kule. Hey, nikasema mimi wanaume wote nike mambo yangu yote kwa kila mwanaume ajue jamaa hana pa kukaa. Lakini nikasema hii inaweza ikawa sauti ya Mungu. Nikasema acha nijilipue. Wanaweza kusema. Akaniambia andika kule message. Ninajisikia tu washirikishe. Nikasema kweli. Nikasema ngoja nijilipue. Nikaanza kuform message. Kiroho kinadunda. Naambia leo nimejianika mtu mzima. Cha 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 cha. Ile message. Sasa kuna ile group kuna watu kama 600. Na unajua kana kila mmoja ana chat. Mnaelewa mambo kwa magrupu eh? Yaani ukifunga hivi ukirudi message 500.
Sasa nikasema hii inakuwaje? Kwa hiyo nikatuma ile message. Ikapita kama lisali moja, nakuta message zingine. Mungu akanipa akili. Akasema sasa hii una copy una paste unatuma tena. Yaani message yako ndio inakuwa ya mwisho kusoma. Kwa hiyo nilikuwa na copy mbili na paste mba. Ikikuja chati sijui 150 na copy mbili na paste. Sasa watu wanajua hii message moja inajirudia. Mmoja ikamkamata attention yake. Na huyo mtu aliyemkamata attention yake ndo ana influence kubwa kwenye group. Alivyoona akanipigia simu. Pastor Gasto, pole sana kwa hii changamoto. Nini na nini kilichotokea? Nikamwambia bwana 1 2 3. Mtumishi wetu hatuwezi kuacha uaibike. Ngoja nilisimamie hili swala. Jamaa akaingia kwenye group. Jamani, tuache chati zote, kuna shughuli ya kujibu hapa. Kuna pasta wetu hapa, hatuwezi kuacha shetani amwaibishe pasta wetu. Akaambia lazima hili jambo tulitatue, sisi ni wanaume na wanaume wanaga story nyingi. Akasema pasta unahitaji shilingi ngapi? Nikamwambia bwana, kwa mimi familia nilionayo nahitaji hiyo nyumba ya vyumba vitatu. Amen. Akasema subiri. Akaingia pale. Akamwambia haya. Ni akaunda group ya saba. Sasa kila mmoja anataka kuja kushiriki kwenye hii baraka. Aje aingie kwenye hii group. Wakaingia pale kama watu 50. Mtu mmoja tu bwana Jonathan alikasirika huyo. Katuma yeye mmoja. Amekasirika. Akasema jamani tunaongea mambo mengi. Haya mambo anahitaji hela. Akasema naanza mimi na mfano. Shwa nasoma hivi bwana naona. Nikasema hizi ni sifuri sifuri au kuna nukta? Nikasoma ni 06 ili kujihakikishia. Mmoja mba akasema mimi nimeanzisha. Unajua hapo kidogo nguvu ikapata. Na kale kanyimbo ni sauti isiyozaniwa na mtu yoyote. Haleluya. Sasa huku nyumbani mke wangu yeye bado ana stress, mimi tu niko tu ni sauti. Wanaona ndio nimeongeza volume, ni sauti isiyozaniwa na kitu chochote. Mwingine akakasirika 300,000. Ndani ya siku 2-3 ikapatikana 1.8. Mwingine akaja akasema sasa mimi nitamlipa dalali. Akatopa hapo. Haleluya. Unajua ukishakuwa na hela unarudi unavimba. Nikatoka kipindi kile tumeruhusiwa kwenda hivi. Nikaenda nikadraw ule mzigo. Haleluya. Nikamkuta yule binti amekaa pale. Nikamwambia binti, ni nini hivi kujikunyata? Glory! Haleluya. Nikamwambia bwana, mimi hata sijui kwa kweli. Nikamwambia hujui nini? Utajua leo. Nikashika burungoto nikaliweka mezani mba. Nikamwambia unaona ni sauti isiyozaniwa na mtoto ndio hiyo hapa imezaa. Unajua mwanamke akishaona hela yuko jamani mume wangu huyu Mungu ni mwema. Anambia wewe acha. Haleluya. Acha hapa mwema wapi? Wala sasa nikaweka pale. Nikamwambia sasa njoo katafute nyumba. Alafu siku zote nikamwambia siku zote wewe unaniamini nikikwambia. Nikamwambia mimi I will not be homeless. Alafu nikarudi nikamwambia devil umeona hiyo? Nikamwambia on to the next one. Ije nyingine tutaibagaza hivyo hivyo. Hapa ni mwendo wa bumper to bumper. Ikija hii tunatia kichwa inakaa chini. Nyingine ikija napiga teke. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha amua kuwa na ngozi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu unapigwa huku na huku umekaa tu jamani, ndio mimi nipo, utaendelea kuwepo mpaka unapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha sio nikwambie, ukiamua kwamba kwenye haya maisha hakuna cha kukuzuia, nataka nikwambie itakuwa the same. Hakuna kitu kinachoweza kukuzuia wala mtu yote anaweza kuzuia ukiamua kutokuzuilika. Hakuna. Haleluya. Mimi kila siku nikienda naambiaga watu, unaona mimi? Kwenye huu utumishi Bwana Jonathan. Hii nchi itasikiliza sauti ya Mungu kutoka kwangu. Nitakuwa nakusanya watu wa mataifa. Wanakuja pale wanakula nondo za Bwana. So watu washazoea kwenda vile. Sisi tunawaleta hapa. Mimi ndio nitakuwa mfano wa kwanza kuonesha. Oh, sidhani kama kuwa na rafiki na mimi mapema. Haleluya. Na ninachokwambia sio kama nakwambia kufurahisha, ninaamini hivyo. Kwa hata mindset yangu nimeiweka kwamba mimi ni mtumishi ambaye nahudumia mataifa. Kwa sababu naamini. Haleluya. Ndio maana mimi hata hali za maisha zikija, so long as najua mwisho Mungu alionionyesha, najua hiki kinachopita hapa ni temporary. Sikiza nikwambia, hakuna kama matatizo ya kudumu mpaka uamue yawe yanadumu. Kila shida unayoiona ni ya kupita, iache ipite, nenda kwenye level nyingine. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu hapa, amen. Najua kila mmoja wetu hapa kuna kipengele unataka kukivuka. Sijui ni kipengele gani, Lakini nimekupa kodi. Ndio maana Yesu akamwambia, ukiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe bahari. Unaelewa hivyo? Lazima uongee na huo mlima. Usiongelee mlima, ongea nao, uambie nini cha kufanya. Unajua watu wengine mnachoomba mnakoseaga hapa. Mtu aliye katika ushindi haombagi kana kwamba matokeo yatatokea. Mtu aliye katika ushindi anaomba kwenye point ya matokeo. Sio, umenielewa? Yaani kwamba aseme kwamba nitapenya. Sio nitapenya. Sema nimepenya. Imekuwa sawa, nimepona, mlango umefunguka, biashara inaenda vizuri, watoto wako vizuri. Unaongea kwenye point ya matokeo. Hivyo ndivyo unavyosababisha uhalisia unaotaka utokee. Ndio maana Mungu aliposema na iwe nuru, sio itakuwa nuru, iwe nuru, nuru ikawa. So unaongea kwenye matokeo. Kwa kila mmoja unapo una kipengele, kuna mambo unataka yabadilike. Mamlaka ya kubadilisha hayo mambo yako kinywani mwako. Nataka udili nayo. Yakalishe kikao. Mbona kama mjashawishika? Huko tayari kalisha kikao. Hakuna kukuombea hapa. Leo kila mmoja anapambana na portion yake. Umeelewa? Kwa hiyo msahau jirani yako, ushosti mkitoka kule nje. Hapa sasa hivi ngoma unadili nazo. Kalisha kikao hivyo vipengele vyote, anza kuongea navyo. Haleluya. Waambie hii inakuwa hivi inakuwa hivi. Sikiza nikwambie, watu hawajui. Maombi sio mawasiliano tu peke yake. Lakini maombi pia unatoa maelekezo. Prayer is instruction, unatoa maelekezo. So waiambie hiyo hali nini unataka. Ambie hiyo biashara nini unataka. Iambie, kalisha kikao. Ema, uko tayari? Sio usimame basi. Wewe unasimama kama mtu wa umri wa miaka 90, simama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Worship team, naomba wimbo mmoja tu kwa dakika chache. Wimbo mmoja tu mzuri. Sikiza nikwambie, mpendwa. Haya ni maisha yako. Na hakuna anayejua maisha yako kama wewe unavyoyajua. Yaani mtu ambaye anajua ukweli wa maisha yako ni wewe. Wewe ndio unajua machozi yako ya sirini. Unajua vitu unavyopitia sirini ambavyo hata hutaki kuwashirikisha watu, kwa sababu wengine uliowashirikisha ndio wameongeza maumivu zaidi kwenye hali. Lakini yuko mtu mmoja anaitwa Yesu, na huyo Yesu amekupa mamlaka. Ongea na hivyo vitu. Ongea serious, ambia kwenye hiyo hali nini unataka kitokee. Nataka nikwambie, ukitamka amini ya kwamba imekuwa. Ukitoka hapa tembelea kwenye ukiri wa kile ulichokitamka. Kwa sababu ukitoka nje.